Joseph Stephen King Madauda. Naenda kusoma mstari Zaburi 92 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Don Deogratias Ngatilwa, naenda kusoma mstari Luka 1 mstari 49, nao nasema kwa kuwa mwenye nguvu ametendea makuu na jina lake ni takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kabila Christopher Mkala, naenda kusoma mstari Kutoka 3 mstari wa 14, nao nasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Shannon Eva Bush, naenda kusoma mstari Yohana 10 mstari wa 9, nao nasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, akiingia na kutoka naye atapata malisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Viana Arnold Lambert, naenda kusoma mstari 27 Zaburi 100, nao nasema ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Balobi Sole Mgoa, nimekuja kusoma mstari Mithali 16 mstari wa 3, nao nasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elisha Prosper Mam, nakuja kusoma mstari Mathayo 5:8 nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Josia Joseph Tarimo, naenda kusoma mstari Kutoka 14 mstari wa 14, nao nasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Peter Liza, naenda kusoma mstari Mithali 16 mstari wa kwanza, nao unasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ken Sama Zayumba, naenda kusoma mstari Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 mpaka 9, nao nasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Amen. Bwana Asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas the Greatest Ngawatilwa, naenda kusoma mstari wa Efeso 1 mstari wa 5 mpaka wa 6. Nao nasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na urithi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemeshia katika huyu mpendwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Akira Adam Sanga, naenda kusoma mstari Yeremia 3 mstari wa 14a. Nao nasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benson Jole Mgoa, naenda kusoma mstari wa Filipi sura ya 4 mstari wa 4 mstari wa 5 na 13. Na anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Mstari 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe na wazazi. Kwa majina naitwa Jane Joshua Kisaka, naenda kusoma mstari wa Filipi 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Nao unasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana, utimizeni wokovu wenu wenye kuogopa na kutetemeka. Mstari wa 13. Basi ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kulitimiza kusudi lake jema. Amen. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jerry Kabuga, naenda kusoma mstari Yeremia 33 mstari wa 3, na unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jovan Ezekieli Ulio, naenda kusoma mstari wa Galatia 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Nao nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, tuwema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Steve Marco, naenda kusoma mstari na kusoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20. Nao unasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate maana kutoka katika mienendo yenu msiyofaa iliyopokea kwa baba zenu. Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani Kristo. Mstari wa 20, naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia. Alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yetu, ambaye kwa yeye alikuwa ni kumwamini Mungu, hata tumaini lenu na imani yenu ndiyo kwa Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ansi Ayubu Mshana, naenda kusoma mstari wa Efeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Nao nasema, kwa maana mmeokolewa kwa njia ya imani, hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mstari wa 10, kwa maana tuliumbwa katika Yesu Kristo ili tutende mema, ambayo toka awali Mungu alitengenezea ili na mienendo nayo. Amen.
Asante watoto, tuwapigie watoto makofi. Ongeza makofi tena. Haleluya.